Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonyesha njia. Rais ametuonyesha njia kwa kupanga, kwa kuweka mikakati, kwa kutafuta fedha, kwa kuweka vipaumbele. Hadi leo tunajivunia maendeleo. Na hata wana CCM wanaposema kwamba sisi wana CCM mgombea tuliye naye ni mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan, sidhani wana sababu nyingine yoyote zaidi ya kutambua mchango wake mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Na si dhambi wana CCM wakiridhika na kazi ya kiongozi wao kusema kwamba tunatambua mchango wake, tunathamini uongozi wake, tunafikiri ni vizuri tukampa nafasi nyingine. Lakini sio hivyo tu, chama chetu kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni, lakini vile vile kinaongozwa na utamaduni. Utamaduni tulionao, rais anapokuwa kwenye awamu ya kwanza huwa tunapenda aendelee na kwenye awamu inayofuata. Kweli si kweli? Mzee Mkapa alifanya awamu mbili, Rais Kikwete awamu mbili, Rais Magufuli alikwenda kwenye awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kumalizia hiyo awamu. Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwe na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa tunazompa rais ni sifa ambazo zimedhihirika na zimejionyesha.